Naam, shukran mtazamaji kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Kama ilivyoada, mtazamaji mwenzangu Suleiman Yeri hutanguliza na taarifa za awali, alafu baadaye tunaketi kwenye mduara, mimi Suleiman Yeri vile vile na Mama Maliwaza tuzungumze mawili machache kuhusu maswala ya kijamii. Na hii leo ndugu yangu ameamua kwamba mimi ndo ataniweka kwenye spotlight asubuhi ya leo, lakini kabla sijakutogezea mtazamaji maswala mengi tu ambayo tutakuwa tunazungumzia asubuhi hii ya leo, mkononi na gazeti Daily Nation itakuwa ni muhimu zaidi nikikugusia baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Taarifa kuu inasema kwamba Uhuru Raila MPs craft new BBI bill. Mtazamaji, hii ni kulingana na uamuzi ambao unatakiwa kutoka aidha kuunga mkono ama kuendeleza pendekezo hili la kubadilisha katiba ya Kenya ambayo itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa Agosti. Kwa hivyo kuna wabunge ambao wanaunga mkono BBI ama mapendekezo ya kubadilisha katiba yetu ya hapa Kenya. Wanasema kwamba kuna vitu viwili vitatu, iwapo koti itaamua kuweza kupitisha mswada huu ama kuweza kwenda katika stage itakayofuata, ni kwamba watabadilisha mambo mawili machache ili angalau kuhakikisha kwamba inatumia muda mchache kuweza kurekebishwa. Ndio taarifa kuu katika gazeti hili Daily Nation. Taarifa nyingine mtazamaji ni ya wanasiasa wanne, vinara wanne wa vyama vyao. Kuna naibu wa rais William Ruto, kuna Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Kulingana na taarifa hii mtazamaji, wanamulika tu zile kampeni ama zile rali ambazo wanasiasa hawa wamekuwa wakihudhuria pasi na kuzingatia yale masharti ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya kuweza kuzuia msambao wa COVID-19. Kumbuka kwamba naibu wa rais William Ruto amekuwa akizuru maeneo mbalimbali akikutana pia na viongozi ama wabunge wa maeneo mbalimbali katika nyumba yake ya Karen humu mjini Nairobi, na inasemekana huenda kwamba mkusanyiko huu wa watu pasi na kuangalia ama kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya huenda inachangia zaidi kwa ongezeko la visa vya COVID-19 humu nchini. Kumbuka mtazamaji, kufikia hapo jana ni kwamba watu 208,000 wameweza kuambukizwa virusi hivyo. Kufikia jana watu 4,000 waliweza kuaga dunia. Jana peke yake watu 30 wameaga dunia kupitia virusi hivi ama ugonjwa huu ama janga hili la COVID-19. Kwa mtazamaji, ni muhimu kwamba wewe pale nyumbani na mimi hapa studioni, Maliwaza kumbali, Yeri kumbali, yote kuhakikisha kwamba tunajilinda sote kutokana na wimbi hili kali sana la COVID-19. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Umetokea nadhifu asubuhi ya leo.
Sitaki kusema sana, namwona Sele yuko juu juu, weza nipa la kutoa baridi machoni.
Alafu ile shati lake kuna vile mama, hii shati yake hii rangi umeona palipali wiki hii?
Eh, nimeiona.
Umeona wapi?
Hapo tu cheze chini ya maji.
Sasa sijui kwamba kuna ujumbe anajaribu kupitisha ama ni fundi leo kidogo akampitisha maeneo ambayo ndivyo sivyo. Mtazamaji, kuna taarifa hapa katika gazeti la asubuhi hii ya leo kuhusiana na wanawake, na ni mjadala ambao mtazamaji nitakuwa naibainisha baadaye baadaye, kabla hatujaanza mduara na ndugu yangu Suleiman Yeri na mama Maliwaza hapa. Kuna wanawake watatu ambao wameweza kupigwa picha na taarifa yao ama maisha yao kuweza kunakiliwa na Kalume Kazungu kutoka maeneo ya Lamu. Mtazamaji, ni hali ngumu kwa wanawake hawa watatu ambao wanafanya kazi ya kuchimba mawe katika kaunti ya Lamu. Watatu wote hawa mtazamaji ni wajane, na kulingana na mwanamke mmoja Margaret Wangechi wa miaka 50 anasema yeye tangu awe na miaka 20 hii ndio kazi ambayo anajua, manake bwanake aliaga dunia akamwacha na watoto, na hii ndio kazi peke yake ambayo anajua ya kuhakikisha kwamba watoto wake wanakula na wanaenda shule. Mtazamaji, hili ni swala ambalo tutakuwa tunabainisha hapo baadaye baadaye na mgeni wangu, swala la wajane na jinsi ya kuhakikisha kwamba wajane katika jamii wako na uwezo wa kujisimamia kifedha.
Uwezo wa kusimamia watoto wao na uwezo wa kusimama kama viongozi katika familia zao. Mtazamaji, ndio mjadala ambao tutakuwa tunazungumza kwenye mduara asubuhi ya leo, ama tutakuwa tunabainisha baadaye na mgeni wangu jinsi ya kuhakikisha kwamba hawa wajane wameweza kuangaliwa.